Sikiliza mwanangu,
Nakusikiliza.
kitendo ulichowafanyia hawa ni cha ukatili, tena cha udhaifu. Hawa wewe wanao watoto wa kaka yako, watoto wa kaka yako ndio wa kwako, watoto wako wewe ndio wa kaka yako. Hivi nakuuliza mwanangu, wewe una watoto wawili, wakienda kwa baba yao mkubwa wametendewa kitendo cha ukatili kama ulivyofanya wewe, wakija kukuambia wewe watoto wako, kaka yako wewe utamuelewa vipi?
Sasa huruma gani mama, na kati tulikaa chini tukaongea itifaki izingatiwe. Mtu lazima hatoe hela ya mchango ndo anakula. Kama hajatoa hapa nini kinafanyika? Si ndio mke wangu eh?
Nasile.
Eh, kwani nimekosea?
Hujakosea.
Na wewe singilie kati.
Mke wangu, kwani mama hapa kasemaje? Wakapikiwa chakula kingine?
Wameshiba hao.
Ah, wameshiba.
We, ishia hapo hapo. Hapa sasa mimi nakwambia hivi.
Wameshiba. Naenda kulala.
Sikiliza. Sikiliza, weka chini mbaliga zako unisikilize.
Nini?
Ukitaka wewe na mimi tuelewane, kaa chini.
Ah, sasa mama hapa chakula na kipi?
Mimi kaa chini.
Haya nimekaa.
Usimfuate mwanamke. Tulia.
Eh?
Nisikilize. Kumbe mnashirikiana eh? Mwanangu, angalia wanawake wako wa aina nyingi. Utaachwa na ndugu zako kwa kumsikiliza mwanamke. Ila mimi sina mengi.
Eh.
Nataka nikwambie. Sasa basi, hapa mimi wewe usimeweka mkakati, hawa hawawezi kula mpaka wakatafute. Na mimi nasema hivi, hapa wazazi wake huyu bibie wasije hapa, kuanzia babake, mama yake, mjomba wake, shangazi yake, familia yake yote, nisimuone mtu kuja.
Imekuwa hayo. Eh, imekuwa hayo.
Mukae nyinyi tu, wewe na mkeo na watoto wenu wawili, kama mtaongeza wengine 6 7, familia yenu. Nisimuone mtu hapa kuja kwenye upande wa mkeo. Na wakija hapa mimi utanitambua kama mimi nani. Chakula mimi namwaga, sijui nife leo au niondoke, na hawa hawawezi kuondoka. Nishamaliza baba.
Mke wangu, wewe ndio mshauri wangu. Watakuwa wamejifunza eh? Eh, mjifunze, mlete la chakula, sawa?
Yeye kuna toa vyombo.
Eh.
Na nyinyi mujifunze, mnawaona?
Kitakufa nacho kijiba cha roho, mama yangu mzazi, lakini unalo hilo.
Unaona?
Wana kauli yao yani utasikia AKACHANGITE siye cha kiasi AKACHANGITE asiye cha kiasi AKACHANGITE na asile AKACHANGITE familia ina manume.
Ah, mama mdogo. Shikamoo. Shikamoo mdogo.
Marahaba. Za kwenu.
Ah, salama. Sijui za hapo.
Kwani maskini kutoka.
Ah, sasa mama mdogo, sisi bwana tulikuwa tunauza sabuni. Umeona hizi sabuni? Sabuni zinakufanya ngozi iwe imara, iwe na nuru na pia inaondoa vichunusi na inang'arisha kabisa.
Hebu subirini basi kwanza. Tulieni wanangu. Taratibu tunaenda. Haya, hizi shilingi ngapi?
Ah, hapo sabuni 6,000, perfume 4,000, 10,000.
Wewe unasemaje?
Kwa jumla shilingi ngapi?
2500 mama mdogo.
Ah. Mbona nyinyi mfumo wenu wa maisha mimi sijauelewa pale nyumbani kwenu jinsi mnavyoishi. Jana Maila kapita hapa na maandazi.
Ina maana Maila alikuja hapo?
Ndio kapita jana na maandazi asubuhi na mimi nimenunua. Sasa sijaelewa bado yani mfumo wenu wa maisha pale nyumbani kwenu umekuwaje? Na nimeuliza ameniambia hajaenda shule. Sijaelewa ni hapo, mnieleweshe vizuri mnaishije.
Maila?
Kapita hapa na maandazi.
Wo, Maila alikuja hapo.
Kapita hapa anauza maandazi na mimi nimenunua.
Ah, mama mdogo, labda nikwambie kitu kimoja. Ah, unajua bwana, sisi tunaelekea kwenye utu uzima, sijui niseme, sijui ujana. Kwa hiyo yani baba sijui hali yake mbaya. Yani pale nyumbani pale baba sasa hivi anatunyima chakula. Anasema asiofanya kazi na asile. Kwa hiyo katutafutia kimsingi hichi kidogo, tunahangaika nacho, tukipata 200 300 tunarudi nyumbani, Tunaweka mezani tunakula wote. Maana sisi watoto wa kiume. Si ndio?
Ni kweli kabisa mama mdogo, ndio ipo hivyo. Kweli.
Haya basi subiri nikachukue hela ndani.
Mama mdogo, mzee amesema tupambane.
Haya.
Sasa
Nisubirini kwanza.
Biashara tamaa, sumu
Haya, hela hii hapa,
wewe. Nini unataka?
Anataka sabuni hivi
Pesa zako.
Ah, wewe nipe sabuni. Subirini basi. Hebu acheni hayo mambo kwanza. Nipe wewe. Nipe hiyo.
Nipe.
Hela.
Haya, hivyo tu shilingi ngapi?
Au vyote 6,000, hii 2,000, elfu ngapi? 8,000.
Sikiliza, hii sabuni nauza mimi, yeye anauza hii nimechukua kwangu mimi. Hivi mimi na wewe mamangu mdogo mimi nakuuzia shilingi 3,000. Hii 500 500 500 500 3,000. Wewe unataka uuze 6,000 alafu mimi akishindwa kuchukua mimi napeleka nini kwa baba?
Kwa hiyo hela imeisha au inabaki change?
Wewe ni 3,000 yangu.
Sawa.
Sasa sikiliza niwaambie, tusizozane. Hapa si 2500. Hiyo nayobaki change mtaenda kununua unga nyumbani mtakula ugali. Sijali wanangu.
Asante, asante mama.
Haya, kila la heri naombea dua wanangu.
Asante.
Mungu awajalie. Ndio maisha, pambaneni lakini.
Haya.
Haya, mtafanikiwa.
Akachangite nasiye changia si akachangite nasiye changia si akachangite nasiye changia sile akachangite.
Sasa mwanangu, huyu mtu tunampataje?
Mimi hata sielewi hapa.
Wenyewe
Karibu shoga yangu.
Mama mdogo.
Karibu.
za saizi.
Kwema, vipi hali?
Safi, wazima.
Wazima za huko nyumbani.
Uko poa na wewe mama sasa.
Karibu kae.
Mtu na mwanae mmekaa kwenyewe mnapiga story.
Wewe acha tu ndugu yangu. Bwana, na jambo nataka nikushirikishe bwana. Kuna picha hapo. Sijui wewe mkaka utakuwa unamfahamu.
Huyu namfahamu. Mtoto wa shemeji yangu.
Hapana. Maana yake
Vipi, kuna tatizo?
kuna shida. Bibia huyo hapo huyo. Unavyomuona tayari ana ujauzito. Na mimba ni ya huyo.
Huyu ndio mwanangu kwenye picha.
Huyo huyo.
Nakubwa. Ndio muhusika.
Ndio muhusika.
Haya, jambo la heri. Kwao hapo nyuma, sio mbali kutoka hapa kwenu. Ni hapo tu nyuma.
Eti.
Mpelekeni kwao wazazi wake. Kwa babake pale.
Huyo bora, yani bora umenielekeza. Yani hapa kesho mapema tu nipo uwanjani kwao.
Haya, poa. Mimi naenda jamani.
Haya, karibu.
Haya, karibu.
Karibu.
Imeisha.
Haya mwanangu, jambo limeisha. Kesho mapema huko huko kwa wazazi wake. Tenda kujua mbivu na mbichi. Tenda kuanza maisha mapya.
Akachangite nasiye changia si akachangite nasiye changia si akachangite nasiye changia sile akachangite. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo.
Hodi kaka.
Mama mdogo.
Eh. Ah, wow.
Karibu sana.
Vipi kaka?
Safi kabisa.
Ah, habari za kukaa.
Safi.
Karibu sana kaka.
Nikupokee pokee mke wangu wewe.
Karibu kaka.
Njoo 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 njoo. Karibu kwanza ukae hapo upumzike.
Karibu kaka. Karibu, asante kaka.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante kaka sana bwana. Nashukuru.
Mke wangu wewe. Njoo bwana, kuna ugeni huku.
Eh.
Ugeni bwana. Ugeni mama.
Ah, shemeji. Jambo shemeji. Karibu sana kaka. Karibu shemeji. Upo shemeji?
Unanawili sana shemeji.
Karibu.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Nikosea.
Bwana shemeji, mbona hivyo eh?
Wani kwao.
Sio karibu. Atakiwa enda kukaribisha.
Ah, mgeni shemeji. Asante shemeji.
Karibu sana.
Haya, shemeji.
Za nyumbani.
Tunashukuru Mungu nyumbani.
Wazazi wanasemaje?
Wazazi wote wa jambo, si kweli wepo.
Ah, basi karibu.
Basi nimekuja shemeji nikuchukulia zawadi ya boga hiyo.
Basi sawa, mimi nipo ndani shemeji.
Unipawa?
Eh, nipo hawa. Haya. Mume wangu nipo ndani.
Ah, sawa. Ila mke wangu.
Eh, mume wangu.
Angalia angalia huko kwenye mfuko kama kuna papa huko mtie na nazi, afu nichemshe na miogo niletee.
Haya mume wangu.
Bulasa mule ndio nilikulia makopa yule bwana. Twangi tupate kula ugali wa muhogo. Tutakuja kutwanga.
Haya.
Shemeji, uma nimekuchukulia makopa umo utange muhogo tupate kula. Tutakuja kutwanga wote shemeji. Umesikia? Unipilikana? Haya shemeji. Sasa bulaza.
Makopa?
Makopa tunatanga tunapata ugali wa muhogo bulaza.
Nilihamisi sana.
Basi kaka tuko pamoja tutakula ugali safi kabisa kaka.
Lete taarifa za nyumbani huko.
Basi baba bulaza nyumbani wa jambo, wasee wa jambo, baba jambo, nyumbani sida bulaza. Kuna sida kweli kweli bulaza nyumbani. Fanya hivyo basi bulaza. Basi nipa. Tongo kaka. Upo fasa? Maana unakuwa kweli bulaza, unakuwa kweli fasa bana. Mwanabo jambo? Vipi hali bana? Bwana unakuwa kijana sasa hivi unakuwa jibaba. Au mwana kadikidiki wepo. Mwana nkulu mwana kadikidiki.
Hamna kawaida.
Karibu sana.
Biashara inasemaje huko?
Mzee wangu tunashukuru Mungu. Jua linawaka, mapambano yanaendelea. Tulichokipata hiki hapa.
Tawile mmekuwa. 5003 mmekuwa. Usishangae ndugu yangu.
Ndio biashara ilivyo. Biashara lazima ilete pesa, ndio biashara ilivyo.
Hapa sasa hivi bwana tumefungua biashara ya ujasiriamali.
Ndio.
Nimewaajiri hawa vijana wanahangaika kwa wanaleta kipato.
Vizuri sana, maana yake biashara lazima kijana ukimpa biashara lazima alete pesa. Umefanya vizuri sana.
Sasa subirini mpate chakula. Mke wangu vijana wameleta hela huku, pika chakula wale.
Sawa mzee wangu, naomba tuache kidogo pumzika.
Sasa hakikisheni mnaoga. Maana yake msije mkala chakula mkiwa mnanuka vikwapa.
Lazima ukaseusi kijana, lazima ukaseusi. Sawa? Sawa bulaza.
Ndio kama hivi ndugu yangu.
Vipi bulaza?
Mimi
sasa bulaza bana, mimi nasema ngoja nimsaidie shemeji hapo kidogo. Tutwanga makopa kidogo hapo tupate chakula. Tupate kula ugali.
Itakuwa kitu kizuri maana nimemisi sana.
Nisaidie sana kaka.
Haya. Mimi naziba ziba hapa kidogo.
Kula kwenyewe wanakula kwa donei, usipochangia we kwanza kuli. Tonge moja unalinunua kwa buku, hiyo familia inachoka.
Marahaba wajomba. Karibuni.
Asante. Tunauza vitumbua.
Unauza vitumbua? Maila shule na saa ngapi?
Nenda mchana.
Mchana? Na wewe shule nenda saa ngapi mjomba?
Mchana.
Mchana. Kumbe itakiwa muwe shule. Baba yenu unajua anawateseni?
Hapana mjomba, atutesa anatufunza maisha.
Ah, mnamtetea baba.
Simtetei.
Hai, vitumbua bei gani?
100.
100. Basi sawa. Ngoja niongeni wajomba ili muende shuleti. Haya, ngoja chukue sahani utaniwekea vitano, halafu 500 mtagawa shule sawa? Haya. Baba yenu anakosea sana. Itakiwa muda muwe shule.
Basi sawa mjomba.
Haya, karibuni tena. Muende shule. Haya, bye.
Familia ina manume iyo na ngondo.
Ada, tuchukue tukacheze kamari. Hapana, tusiende kucheza kamari. Mimi namuogopa mama. Tumeogopa mama. Tuchukue watu tukacheze kamari. Lakini mwenzako nina hofu.
Usio na hofu, hofu iondoe. Tukitoa 5,000 tutapata 10,000, tukitoa 10,000 tutapata 20,000. Tuchukue hela tukacheze kamari.
Basi sawa, shika.
Wana kauli yao kwanza utasikia, kauli yao hiyo unaambiwa, wana kauli yao yani utasikia. Akachangite nasiye changiasi akachangite nasiye changiasi akachangite nasiye changiasile Akachangite. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo. Familia ina manume iyo na ngondo iyo ngondo. Kisaka changite asiyechangana sile ngondo. Kisaka changite, kisaka changite.